Tunarudi tena.
Yes, sasa tunataka tuambie nini kwanza watu?
Kwanza leo tunataka tuwaambie kuhusu review ambayo tuliifanya, moja ya magari machache sana Tanzania hii. Sawa. Alafu katika hayo magari machache watu kila siku wanajiuliza, "Ah, nyewe mna gari gani? Nyewe mnadisi kila gari, nyewe mna gari gani?" Tuambie moja kati ya hayo magari machache. Sisi tunalo moja. Kwenye hayo magari matatu yaliyoko Tanzania.
Yeah. Actually sasa hivi magari nafikiri yako matatu.
Eh, yako matatu.
Yako matatu tu. So hapo nafikiri tunaongelea ni Lexus GS 450. Kwa sasa wanataka tuambie nini sasa? Gari ni kali.
Sasa hili usipolikanda.
Eh?
Usipolikanda.
Okay.
Ehe.
I don't know, sijui tunaliongeleaje. Lakini hebu nipe direction.
Mi nitoe la kwangu moja baada ya kuishi na hii gari muda mrefu sana. Kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona kama ni tatizo ni kwamba hii gari ni nzito. Sawa.
Oh yeah.
Ni nzito, kwa hiyo parts zake it's either they are too expensive au hata na hiyo expensiveness yake ukiletewa bado ni parts ambazo yani gari bado inakuwa ni nzito kwake.
Yeah. I think umepoint out kitu kizuri. So Lexus GS ni GS 450. Hizi niseme ndo super sedan za mwanzo kabisa kutengenezwa duniani. Ninaposema super sedan namaanisha kwamba ni sedan ambazo zina very high performance, yani ni noma sana, yani zina nguvu, lakini pia na technology inakuwa ni kubwa sana. Sasa kwa mfano GS 450 ni hybrid, inakuwa na engine ya cc 3500 na two electric motors kwenye transmission pale. Sasa the figures are very impressive in terms of performance. Horsepower ni 350 stock, ukigusagusa kidogo kufika horsepower 400 450 ni kawaida sana. However, issue kubwa ambayo kwa hata sisi tumegundua baada ya kukaa na gari muda mrefu ni kwamba gari ni nzito sana. You can imagine hii gari almost karibia tani 2 na ni sedan. Unaona, lakini it's almost 2 tons kwa sababu kuna V6 engine, kuna battery na mota za umeme, kuna so many vitu ambavyo vimeongezwa kwenye ile gari, kwa weight imekuwa ni kubwa sana. So parts ambazo ziko chini ya body niseme, au kwenye unsprung mass zina tendency ya kuwear haraka kinoma, yani si tangu tumenunua nafikiri tumeshabadilisha shock up kama mara nne hivi. Mara nne tumebadilisha shock up. Bado kuna vitu huku chini unakuta vyenyewe vimeisha, sijui brake pad sijui nini, yani kwa na ni kwa sababu ya performance na pia na weight ambayo inakuja, kwa sababu kama brake pads tumeshabadilisha mara kibao, again ni kwa sababu gari inakimbia kinoma. Kwa kama unakimbia pia unahitaji brake ambazo ni nzuri. Kwa obvious brake pads zitakuwa zinaisha haraka, tairi kupiga burnout za kutosha nini, tairi zenyewe zinachoka. Kuna vilinki vinakuta vinakatika kwa sababu kuna muda unakuta unaingia nao rough road labda, afu gari ni nzito, kwa zile links zinashindwa sana ku handle ile weight, zinaisha mapema hivyo. Kwa yani ni vitu ambavyo tumekuja kugundua sasa baada ya kuanza kukaa na gari, lakini ukaja ukaangalia let's say kwenye powertrain, drivetrain hakuna shida yoyote, yani hamna shida yoyote, yani hamna fault hata moja mpaka sasa hivi kwenye gari. Na hata tukiambiwa sasa hivi tuwashe gari twende Nairobi, ni kiwese
Unaondoka.
tunaondoka. Ila tu changamoto ndio kwamba kutokana na weight parts zinachoka haraka, zinaharibika haraka. Alafu pia apparently parts zake zenyewe kama yenyewe ni very expensive. Lakini unaweza ukatumia parts pia za GS 350 zinaingiliana, baadhi ya parts zinaingiliana kwenye 450, ambapo ukichukua kwa 350 zinakuwa bei ni ndogo kidogo, lakini pia zinakuwa na quality ambayo sio compared na ile ya 450. Lakini other than that, ukitoa na betri
Nilikuwa nataka nikukumbushe hiyo story. Hii gari bwana tulimuinspire sana kaka Ipiana. Ah, gari nzuri sana. Hybrid inatembea nini iko vizuri. Tukaja tukamtajia invoice ya betri.
Yeah. So hapana, ngoja tuwape hii feed ya watu ambao sasa tukianza kuambia kwamba watu msiogope magari yenye engine kubwa. Check this out. Sawa. Sisi hii gari yetu ina cc 3500 petrol, lakini ni hybrid. Sasa mtu akisema hybrid anajua sasa kama ni hybrid obvious consumption mafuta itakuwa ndogo. Yes, consumption mafuta ni nzuri kinyama. Kwa sababu sisi tukiwa tunasafiri na hii gari Average consumption ambayo tunakuwa tunatembea nayo ni lita moja tunatembea kilomita 9 10. Hiyo ni tukiwa tunatembea, na tukiwa tunatembea sisi babu tunatembea kweli, yani Mbeya Dar masaa 8. Kwa hiyo you can imagine hapo njiani mnakuwa mnatembea sana. Najua kuna watu watabisha, oh, masaa 8 wapi? Wewe bisha shehe.
Hapo siku tusafiri wote tunaweza tukakuomba
Wewe uko na Subaru, sijui una Subaru, una Altezza uko na Mark X. Unataka kutumia masaa 8 wapi? Lakini sisi tunatumia masaa 8. Juzi tu tumetumia masaa 8 hapo, tunaenda mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 ulikuwa kwenye Hezekia hii.
kwenye harusi ya
Sasa imagine na kukimbia kote huko, lakini tunatumia lita 9, tunatembea kilomita 9 mpaka 10 kwa lita moja na gari yenye cc 3500 na hybrid. Sasa why are we telling you this stuff? Ni sababu Watanzania tutaki tusitaki, hybrid ndio tunakoelekea. Eventually tutafika kwenye EV, lakini sisi Afrika sasa hivi tuna transit kutoka kwenye internal combustion engine kwenda kwenye hybrid engine, sawa? Yani hybrid cars ambayo yani kuna haja kubwa sana ya kwanza kuyafahamu ya magari, yani kuyajua na kuyazoea. Ni mazuri kwenye in terms of consumption na hata performance, lakini pia yana hizo complexity ambazo zinakuwa zimeongezeka kama battery ambazo zikizingua kiukweli they can be a bit expensive kuzirepair. Mfano kama si ya kwetu betri yake mpya ni milioni 12, ila ukasema unataka betri used unaweza ukapata hata kwa milioni probably 7 6 hivi.
IST.
Umeona? Lakini pia kuna watu Tanzania hii ambao wanafanya kuzirefurbish hizi betri. Kwa zile battery cells zako unaweza ukazitoa ukazirefurbish ukarudishia. Kwa hiyo again tunaona kadri miaka inavyozidi kwenda technology inazidi kuwa improve, ina improve kwa hata cost of maintaining the hybrid cars inakuwa ni ndogo. So hivyo ndio vitu ambavyo tumejifunza so far kutoka kwenye hybrid car yetu ambayo tuko nayo hapa kwamba performance is insane, consumption ni nzuri. The only disadvantage ndio hiyo kwamba parts zinaisha haraka kwa sababu ya of course it's a performance sedan. Yeah. Na betri kidogo ni a bit expensive, bado ni bei. Ila ukitoa hivyo I highly recommend it. Hata usiponunua GS 450 basi nunua hata kuna Aqua, kuna gari zingine ambazo ni hybrid. Ila mimi nina ombi moja, kama mtu yote una Lexus GS, sawa, Lexus GS, sijatoa limitation ya kwamba ni 350, 450 au 250. Lexus yote ambayo ni GS, please tutafutane, hebu tu DM, tutafutane, tuunde group letu, tuwe tunapeana moyo kidogo. Au inawezekana tayari kuna group ila mmenitenga mimi sipo kwenye group. Inawezekana kuna basi ni adini kwenye hilo group. Lakini kama alipo basi tuanzishe group letu sisi la wakongwe.
Ambapo hapo unaweza ukajikuta mko watu sio zaidi ya 10.
Yeah, yani kwa mfano kama kwa Lexus, mimi najua for fact Lexus GS 450 Tanzania nzima zipo tatu ambazo mimi nime verify kabisa kwamba okay hizi tatu. Kwa kama kuna nyingine iko mahali ambayo hatujui, please let us know, lakini sisi we only know 3. Kwa hiyo ila 350 ziko nyingi sana. 350 hata jirani yangu mwenyewe ana 350. Na naye anafikiri alivyovaa hiyo 350 share. Kwa na ukitaka kuona utofauti wa 350 na 450 inabidi tuwaonyeshe siku moja ndio wataelewa.
Ngoja, kuna safari ya Dodoma hapo.
Ya, kuna safari ya Dodoma. Ah, yes.
Kuna safari ya Dodoma.
Mnakumbuka tuliwaambia kwamba tutafanya race ya treni na gari. Kipi kitakuwa cha kwanza kufika Dodoma? Tumeshachagua gari, tutumia Lexus. Kwa hiyo stay tuned guys. It's coming. Nakuja hivi karibuni.
Sawa.
Yeah.